Naitwa Mariam Luhambati, nafanya kazi GAIN, shirika la kimataifa linalofanya kazi na serikali na sekta binafsi ili kusaidia kutatua tatizo la utapiamlo. Katika maonyesho haya tumewaletea bidhaa ambazo zimekuwa biofortified, zimeongezwa virutubishi. Katika maharage tumeongeza madini ya joto na zinc ili kusaidia tatizo la damu, hasa kwa wamama wajawazito na wasichana. Lakini pia kuna unga ambao umeongezwa vitamin A. Kwa haya ni mahindi ya njano ambayo unga wake unasaidia sana kutatua tatizo la macho na akili ya mwili na kwa watoto na watu wazima pia. Tumesupport wajasiriamali ambao wanazalisha bidhaa zinazoongezwa virutubishi ili tuweze kuongeza elimu kwa Watanzania na pia kwa watu binafsi waweze kutumia bidhaa ambazo zimerutubishwa. Kwa mfano, kuna mahindi ya kawaida meupe ambayo watu wengi wanakula, lakini hayo mahindi hayajaongezewa virutubishi ambavyo vinaweza vikatusaidia sisi katika kufight against utapiamlo au malnutrition. Lakini kwa sasa tumeweza kuwasupport hawa wajasiriamali, wamekuja kushowcase bidhaa zao ambazo zimeongezwa virutubishi na ndio bidhaa ambazo tunashauri tuzitumie kwa wingi ili kuweza kutatua tatizo la utapiamlo katika nchi yetu.
Jamani wapenzi watazamaji, hii GAIN wanafanya kazi nzuri sana. Tanzania pamoja na kuongeza kwa uwezo mkubwa wa kulima vyakula, lakini baadhi ya Watanzania bado wanakabiliwa na utapiamlo kwa sababu wanakula vyakula ambavyo havina viinilishe vya kutosha. Kwa wanachofanya hawa GAIN, wametoa mbegu za mahindi na mbegu za maharage ambazo zimetiwa viinilishe. Kwa hiyo mimi ingekuwa ni uwezo wangu, ningemshauri Mheshimiwa Waziri Mkenda, Profesa Adolf Mkenda, tangaza kwa Tanzania iwe ni lazima kila mbegu ya mahindi iwe ni mbegu yenye viinilishe, Watanzania tule chakula bora. Hebu tuwasikilize wazalishaji watueleze kidogo wao wametuletea nini na wanazalishaje hayo mahindi yenye viinilishe na kuongezea thamani.
Mimi ni Saidi Makange ambaye ni mkurugenzi wa Makange Millers Investment Co. Sisi tuko hapa hapa Moshi mjini, Dar Street pale Korongoni. Tunazalisha sembe chapasimba, tunazalisha dona pamoja na mahindi ya makande. Tunazalisha mahindi ya makande ya njano. Utaona hapa haya ni makande ambayo yana njano. Kwa hiyo hii njano inasababisha kupata vitamini A kwa watumiaji wetu. Lakini pia ukikuta sembe yetu, tuna sembe nyeupe, tuna sembe ya njano. Sembe yetu hii nyeupe utaona kwamba ina virutubishi hapa. Kama kamera yako mheshimiwa itaona hapa kuna asidi ya folic 1.0, kuna vitamin B12 ambayo ni 0.015, kuna madini ya chuma na kuna madini ya zinki. Hii yote inachanganywa kwa mashine maalum, mashine ambayo inachanganya automatic kulingana na idadi ya mahindi au kiwango cha mahindi kinachosagwa. Kwa hivyo tunazalisha hii kwa usafi wa hali ya juu kabisa, na tunawashauri sasa Watanzania wenzetu ambao wengine hawajui maana ya virutubishi, wanadhani labda virutubishi ni vitu ambavyo vinawaharibia au vinaweza kuwapunguzia afya zao, ila ukweli ni kwamba virutubishi vinaboresha afya. Unaweza kupata nguvu. Kwa mfano, unaweza kupata nguvu ya macho. Kuna wanafunzi wetu ambao wanasoma, utakuta sasa hivi wanafunzi, mtu yuko darasa labda la 7 lakini anavaa miwani. Kwa nini? Kwa sababu vitamini A, vitamini C hapati kwenye mwili wake. Utakapokula unga wa njano utapata vitamin A, utaboresha afya ya akili, lakini pia utaboresha na nguvu katika mwili. Kwa hivyo tunazalisha hivi kwa viwango vya hali ya juu kabisa.
Kwanza imetusaidia sisi wenyewe kujitangaza na kuweza kujulikana, lakini hata kwenye haya maonyesho pia ilikuwa sio rahisi kwa mimi mjasiriamali kuweza kupata nafasi ama kumudu gharama za kuweza kulipia banda, lakini kupitia GAIN nimeweza kupata nafasi na nimeweza kujitangaza na napata wateja na wananisimamia pia. Kwa hiyo wamekuwa ni msaada mkubwa sana kwetu.
Watazamaji, tunaendelea na kipindi hiki tukiwa bado kwenye hili banda la GAIN, na kuna ofisa mwingine wa GAIN atajitambulisha jina lake na tueleze kidogo tu kwa nafasi hii GAIN nini na haya mnayoyafanya ni ya nini hasa.
Kwa jina naitwa Mariam Luhambati na ninafanya kazi katika shirika la GAIN. GAIN ni shirika la kimataifa ambalo linafanya kazi kwa kushirikiana na serikali, sekta binafsi na wafanyabiashara mbalimbali ili tuweze kutatua tatizo la lishe katika nchi yetu. Na pia ukiangalia katika data mbalimbali tumeona kwamba UNICEF wamepublish data zao kwamba kuna asilimia 31.8 ya watoto Tanzania ambao wana tatizo la utapiamlo. Je, tuna nafasi gani sisi kama GAIN ili kuweza kusaidia Kupunguza changamoto na kuend kabisa utapiamlo katika nchi yetu. Hapo ndo ambapo tumekuja na mradi ambao unaitwa Commercialization of Biofortified Crops. Mradi huu tunashirikiana na partners wetu ambao ni Harvest Plus katika kuweza kuongeza virutubishi katika mazao makuu mawili ambayo yanatumika kwa wingi sana katika nchi yetu, ambayo ni mahindi na maharage. Katika mahindi tumeweza kuongeza vitamin A ambayo inasaidia afya ya kuona na akili, na pia katika maharage tumeongeza zinc na iron ambayo inasaidia katika uzalishaji wa chembechembe za damu ili kuweza kuwasaidia wasichana au wamama katika muda wao wa kupata ujauzito. Mpaka sasa mradi huu umefanikiwa kutrain processors na suppliers mbalimbali katika mikoa 9 tofauti ili waweze kueleweshwa juu ya umuhimu wa kushift kutoka katika unga mweupe wa kawaida tuliouzoea na kuanza kutumia unga ambao una vitamin A na pia katika maharage. Na vile vile tumefanikiwa kutoa elimu na kuhamasisha watu especially mashuleni, kwa sababu mradi huu una focus katika njia mbili kuu. Njia moja ni kusaidia mashuleni waweze kuinduce kutumia unga wenye vitamin A na maharage yaliyorutubishwa, lakini vile vile tunategemea community nzima, Tanzania nzima iweze kuconsume hivi vitu kwa kutumia market channels ambazo tumezizoea masokoni. Kuhakikisha kwamba mashuleni wanaopata uelewa mzuri, tumeshatembelea shule 9 mpaka sasa katika mikoa tofauti, katika kanda kuu 3 ambayo ni kanda ya huku kaskazini, kusini na Lake Zone. Vile vile kuna shule ambazo wameshaanza kutumia unga huu. Ukiangalia mkoa wa Iringa, kuna mtu anaitwa Ruaha Millers, yeye ana supply unga mashuleni na tayari wameshaanza kutumia unga huu wa njano katika uji. Na pia tumeweza kuwasaidia processors katika banda hili ili walete bidhaa zao katika maonyesho haya ya lishe, ili waweze kutoa elimu pia kwa watu wengine kwa mkoa wa Moshi, na pia kuwaelezea juu ya umuhimu wa kutumia maharage haya na mahindi ya vitamin A. Asante.
Taasisi kama GAIN zinatakiwa kuwa recognized, zinafanya kazi kubwa nzuri ya kuwasaidia Watanzania. Kuna dhana ilijengeka zamani kwamba baadhi ya watu wa mikoa fulani wana akili kuliko watu wa mikoa mingine. Kwa hiyo kila chakula bora mtoto akili inakuwa ni akili nzuri. Tunataka sasa Watanzania wote tule vyakula vyenye viinilishe ili Watanzania wote tuwe na akili nzuri. Wote tuna akili, lakini akili zetu ni kutokana na chakula gani tunakula. Sasa watu kama GAIN wameintroduce hayo maharage na mahindi yenye viinilishe. Sasa iwe ni ari, itolewe ari kwa Tanzania nzima, mahindi yote Tanzania yawe mahindi yenye virutubishi na viinilishe, maharage yote Tanzania yawe maharage yenye virutubishi na viinilishe. Tunaendelea na kipindi hiki cha maonyesho ya wiki ya chakula na PPR.